Wazazi wako wewe ndio wawe kimbilio la mke wako, na wazazi wa mke wako ndio wawe kimbilio la kwako.
Amen. Amen.
Akikorofisha huyu, muulizeni huyu vipi, mbona hajui kupika ugali? Watakwambia huyo ugali ni shida toka zamani.
Amen.
Yaani hata huku kwetu alikuwa akisonga ugali nusu unga nusu unakuwa ugali.
Yes.
Kwa hiyo jaribu tu namna ya kufanya namna nyingine ya kufanya upate ugali. Wao ndio wanamjua mtoto wao.
Amen.
Usijifanye kuchonga maneno marefu, wewe hujui kupika ugali. Waulize wazazi, wao wanaelewa mtoto wao. Sasa na wewe kwa sababu umependa sura, endelea kula sura, endelea kutafuna sura hivyo hivyo.
Hapo.
Kwa sababu umependa maumbile, kwa kweli endelea kusherekea kwenye maumbile bana.
Amen.
Mambo ya ugali achana nayo, sema amina ya radi. We ulipenda kwa nje, tulia kama unanyolewa. Ulisema kipenda roho hula nyama mbichi, kaa uile baba, kula. Hata kama ni chungu, ng'ang'ana nayo. Sasa wewe ukiwa na hasira za kibosho, unaanza kumrushia masturi manini, mtoto wenu hajui kupika nini, na wao wanaitika mm, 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 mm. Unasoma risala kwenye simu,
Amen.
kwanza na majibu makali mm. Kwa sababu hawana cha kukuambia, umeshawaka, mizimu ya kibosho imeamka.
Amen.
Wao ndio wanafahamu historia, ni kama wanakuambia hayo unayoyasema ndivyo yalivyo. Emruka sema Yesu naomba tusaidie.
Yesu naomba tusaidie.